Mashambulizi yameanza tena kwenye eneo la kiwanda cha chuma cha Mariupol licha ya mamia ya raia wakiwa bado wamekwama huko. Kiwanda cha Azovstal kilikuwa kikipigwa makombora ya kila aina ya silaha, kamanda wa walinzi wa kimataifa alisema. Siku ya Jumapili, idadi kadhaa ya raia walikuwa wamejihifadhi ndani ya ngome ya mwisho ya upinzani walifanikiwa kutoroka, lakini baadhi ya watoto wadogo bado wako kwenye vyumba vilivyo chini ya mtambo huo. Mashambulizi ya makombora kwenye mtambo huo katika mji wa bandari wa kusini ambao umekuwa chini ya mashambulizi makali ya Urusi kwa wiki kadhaa ulianza mara tu raia waliokuwa wamekwama humo kuhamishwa. Kundi la kwanza la wahamishwaji kutoka kiwanda cha vyuma vilitarajiwa kuwasili katika mji wa Zaporizhzhia unaodhibitiwa na Ukraini siku ya Jumatatu, lakini juhudi za uokoaji zimechelewa, anaripoti mwandishi wa BBC. Haijulikani ni nini kinachosababisha kusitishwa, anasema. Msafara uko njiani, lakini mabasi yana mamia ya umbali mrefu kwa usafiri kwenye barabara ambayo kwa sehemu ni vifusi. Pia wanapaswa kupitia idadi ya vituo vya ukaguzi vya Urusi. Wale walioondoka Mariupol siku ya Jumatatu walihamishwa kwa msaada wa Umoja wa Mataifa UN na Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ambayo iliandaa msafara rasmi. Urusi inasema baadhi ya watu waliohamishwa wamepelekwa katika kijiji kinachodhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga wanaungwa mkono na Moscow. Lakini vyombo vya habari vya serikali baadaye viliripoti kwamba wangekuwa huru kusafiri kwenda kwenye eneo linaloshikiliwa na Ukraini kama wangetaka. Rais wa Ukraine Zelensky aliwaambia waandishi wa habari kwamba karibu watu 100 walikuwa wakielekea Zaporizhzhia ambako ni takribani maili 140 kilomita 330 kaskazini magharibi mwa Mariupol. Nikinukuu kauli yake anasema, "Tunashukuru timu yetu, sasa wao pamoja na UN wanafanya kazi ya kuwaondoa raia wengine kutoka kiwandani," aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Baadhi ya watu wametumia wiki nyingi kujikinga katika viwanda vya chuma vya Azovstal na ripoti zinasema kuna uhaba wa chakula, maji na vifaa vya dawa. Hali hiyo imekuwa ishara ya janga la kweli la kibinadamu, naibu waziri mkuu wa Ukraini Iryna Vereshchuk alisema. Ripoti moja ya habari Urusi ilikadiria idadi ya raia ambao bado walikuwa kwenye kiwanda hicho ni zaidi ya 500. Nikiripotia Mandai TV kutoka hapa studio, ripoti hiyo kutoka kwenye ukurasa wa BBC. Mimi naitwa Billy Dai.